Jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka niseme kwa kweli ni kumpongeza rais wetu kwa uzalendo wake, kwa uchapikazi wake, kwa uadilifu wake, kwa utendaji wake na kwa mapenzi makubwa alionayo kwa nchi hii. Wote ni mashuhuda jinsi ambavyo rais wetu amejitoa kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya maendeleo na mustakabali wa nchi yetu. Na unaweza ukaona hakukuwepo na mkutano wa hadhara ambao ulikuwa umeandaliwa hapa, lakini rais kupita tu hapa unaweza ukaona umati wa watu ambao wamekusanyika kuja kumuona tu kwa mapenzi walionayo. Haya yote ndugu zangu hayafanyiki eti kwa sababu labda ni nini, ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo rais anafanya katika nchi hii na Watanzania wameshaitambua na wanamwamini. Ndio maana kila anapotokea kuna kuwepo na umati mkubwa wa watu kama huu wanajitokeza kuja kumsikiliza. Kwa hilo la kwanza, lakini la pili ambalo nataka kusema, kama tunavyofahamu, rais mwenyewe akasema rais wetu amejipambanua kwamba moja ya jukumu kubwa alilonalo na amekuwa akitafuta kila uchochoro ulioko na migogoro iliyoko na changamoto na matatizo ya Watanzania, na anatumia nguvu zake kubwa sana katika kukabiliana na hizo changamoto. Unaweza ukaona kwa mfano katika hii barabara ya Ubungo hapa, hapa makutano ya Ubungo kulikuwa na adha kubwa ya foleni. Wote ni mashuhuda Dar es Salaam. Lakini sasa hivi watu wanatereza tu. Nyinyi wote ni mashahidi. Sasa hivi hakuna foleni hapa, pamoja na kwamba daraja halijakamilika. Lakini kwa kufungua tu hiyo nani ya kwanza, gorofa la kwanza, tayari foleni imeshaisha eneo hili la Ubungo ambalo lilikuwa kero kubwa. Na haya mambo ambayo rais anafanya, ndio maana watu wanapomuona, wanapomsikia wanajitokeza kwa wingi kwa kiasi hichi ambavyo umeweza kuona.
Na miaka mitano tumeona mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameyafanya. Na moja ya vitu muhimu ambavyo amevifanya ni kuifanya Ubungo kuonekana katika muonekano mwingine kabisa. Mtu akitoka mkoani kwa mara ya kwanza akiwa anafika hapa lazima ashangae. Naam, wewe katika zaidi ya mambo ambayo ameyafanya, unawezaje kulizungumzia daraja ambalo Mheshimiwa Rais amelikamilisha na mpaka sasa linatumika?
Mimi kama katibu wa Umoja wa Vijana Wilaya ya Ubungo, daraja hili likiwa limeanza kujengwa, watu wengi tulikuwa tunaona kama mzamzaa, lakini hatimaye leo Mheshimiwa Rais amekamilisha. Na hata watu waliokuwa nje walikuwa waamini kama Ubungo inaweza ikabadilika kiasi hiki, lakini kutokana na Mheshimiwa Rais kwa kutumia fedha ambazo amezibana katika serikali yake awamu ya tano, hatimaye daraja hili limekamilika. Na sio daraja tu ambalo amekamilisha ndani ya miaka 5. Tuna mambo mengi ambayo ameyafanya. Tunazo barabara 8 ambazo nazo ziko pale stopover ambako aliweka jiwe la msingi, nazo zimeanza kufanya kazi, tumepunguza msongamano. Lakini pia kwa maendeleo mengine alianza kama story, watoto wetu watasoma bure. Ni kweli sasa hivi hatimaye watoto wanapata elimu bure. Vituo vya afya vimeboreshwa. Lakini pia tukienda kwa upande wa tuseme wajawazito wanapata huduma bure, huduma nzuri. Lakini pia ofisi zetu za umma zilikuwa na changamoto. Ukifika unaweza ukakaa mpaka uwe na kiriofu ambaye anakufahamu. Lakini kwa sasa huduma hiyo imekwisha, ukifika unasikilizwa kama mwananchi wa kawaida kabisa.
Wewe sasa kama katibu wa vijana, unawaambia nini vijana wenzako ambao wao hawana nafasi na kutumia zile mbinu ambazo wako nazo kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anabaki pale ambapo yupo?
Mimi kama katibu wa Umoja wa Vijana, kwanza tulikuwa na zoezi la BVR. Kwa nafasi yangu nimehakikisha vijana wengi wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lengo langu ni nini? Lengo ni kuhakikisha tunampatia Dr. John Joseph Pombe Magufuli ushindi wa kishindo. Na niwaambie tu vijana wenzangu, hatuna rais mwingine 2020, chuma kipo kinaendelea kwenda kusimamia utekelezaji wa ilani.
Kwa wakati huu kuna zoezi lile la kumdhamini Mheshimiwa Rais. Wewe kama kijana umeshafanya zoezi?
Sisi kama vijana ndio tumekutana hapa na nahisi viongozi ndio tupo wanapanga harakati hizo, na kama sisi vijana tupo tayari. Tupo tayari, ni utaratibu ambao uongozi unaupanga, na sisi tunasema Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Magufuli, vijana wa Ubungo, wilaya ya Ubungo, kama unavyotuona sisi tushakudhamini. Maana kuongea pia ni kumdhamini. Kuna kudhamini ya kuandika na kuongea. Sisi kama vijana tushamdhamini. Kama hatujamdhamini kwenye fomu ya kujaza, tutamdhamini uwanjani.
Sawa. Na nyinyi kama vijana sasa hivi tunajua kabisa tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Je, wewe ama wenzio ambao uko nao karibu, kuna yeyote yule ambaye ameweka nia kama vile ambavyo ameweka rais katika kugombea kiti cha urais? Nyinyi kama vijana, labda katika nafasi zilizobaki, aidha ubunge, udiwani na nyinginezo, kama vijana mmejipangaje juu ya hilo?
Sisi kama vijana tumejipanga kwa upande wa udiwani, tumejipanga kwa upande wa ubunge. Tunataka tuligomboe jimbo letu la Ubungo na jimbo la Kibamba, lakini pia kata zetu tunahitaji ziwe katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tumesema kwamba tutajitoa, tutachukua fomu, tutagombea na tutaonyesha dhamira yetu ya dhati kabisa. Kama katika bango vile vile tuliandika pale chini, tumesema kwamba uaminifu kwa vijana wa Mheshimiwa Rais sisi tunauamini kabisa na tunamuunga mkono. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba vijana wanaweza kufanya kazi. Tutachukua hizo nafasi, tutaenda kuzitumikia, lakini kwa nafasi ya urais, jumuiya ya Umoja wa Vijana yote, mgombea wetu ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Naam.
Hakuna mgombea mwingine zaidi yake yeye.
Okay, una neno la kumalizia zaidi kumuelezea Mheshimiwa Rais?
Neno la kumalizia ninalo, sisi Umoja wa Vijana tuna haki, tuna wajibu, lakini pia tunayo sababu ya kumtangaza Dr. Pombe John Joseph Magufuli kwa kazi yake yote aliyoifanya katika kipindi hiki chote cha miaka 5, na tunasema kwamba tutampa tena mitano mingine, na ndio maana kauli ya mkoa wa Dar es Salaam ya Umoja wa Vijana tunasema kwamba Magufuli mitano tena. Yes.
Unazungumziaje jitihada zake Mheshimiwa Rais?
Kama rais, miradi aliyoifanya ni mingi sana, kwa kuihesabu hatuwezi kuimaliza, lakini tukizingatia miradi hasa ya miundombinu, barabara, maji, sekta ya afya, pamoja na mambo mengine mengi aliyofanya, sisi tunampongeza, tunamshukuru, na naamini vijana wangu umewaona jinsi wanavyofurahi kulingana na hii barabara ya interchange katika wilaya yetu au katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi nzima. Hakuna mahala kimetengenezwa kitu kama hiki, lakini kwa mikakati yetu rais, naamini na mikoa mingine kutawekwa hizi interchange kila mikoa.
Una neno lipi au lingine ambalo unaweza kuzungumza la ziada kwa ajili ya Mheshimiwa Rais?
Mimi nipende kuongea kwa wananchi wenzangu. Mimi naomba kama itawezekana huyu mzee tumuongeze tena 10. Baada ya kimaliza mitano tumtwange tena 10. Maana hatuna sababu ya kumtoa mtu ambaye tunaona na focus ya maendeleo. Labda kuna mtu mwingine huo utawala unaokuja mpya afanye kama ya mzee. Tunataka viongozi watekelezaji. Kama kuna mwanachama wa CCM anahisi kwamba CCM ni chama cha kwenda kutoka kitambi, tunamwambia akae nyumbani afanye mambo yake. Kama unataka CCM upate uongozi basi ufanye kazi.
Sisi tunasema interchange Ubungo ni matokeo chanya ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye.
Oye.
Online kwa sasa ni Ijue Zaidi CCM, na hapo tumefikia tamati wa matangazo yetu ya hewani. Pia usikose kutufuatia katika mitandao ya kijamii Ijue Zaidi CCM YouTube, pia tunapatikana Instagram, pia tutapatikana Facebook, pia tutapatikana pia hata WhatsApp utapata namba zetu kwa maoni na ushauri. Asante na bye bye. RMC.